Mheshimiwa Waziri Rebecca Miano, Bwana PS Mbugua, Mheshimiwa rafiki yangu Kwenya hapa, pia Mheshimiwa rafiki yangu sana Bwana Gachagua, nashukuru siku ya leo kwa sababu ya kupata nafasi kama hii. Hii ni siku ambayo tutaiandika katika vitabu vyetu, maana this is history. This is something we've been promised for years. And I can tell you, even from where I am today, I cannot believe my eyes ati hapa Ngorika tunaenda kupata lami. Kwa miaka mingi mimi nimezaliwa hapa, nimesomea hii shule hapa primary hii, nikaruka hiyo fence nikaenda secondary hapa, lakini mambo ambayo tumekuwa tukiahidiwa hayajawahi kuonekana ikiwa ni reality, na sasa tumeona. Nao watu mimi nawajua wote kwa majina yao hawa wote, wengine tumezaliwa na wao, wengine tumesoma na wao, na mimi nimekuwa nikiwaambia, maana mimi nilikuwa kwa ile tulikuwa tunashikia masikio atenegera tuthikiririe thi gutire kindu turaiguaga meti. Mimi nikaona serikali hapa ndio mali iko, na nikaongea na hao raia hawa, wakaniambia niingie serikali ndio tuwaletee maendeleo. Barabara ni twarehe, barabara ni wano, murenda maendeleo kama murenda story? Mnataka maendeleo ama mnataka story? Nĩmũkũrũgama na Muchina, mtasimama na Muchina, nĩmũgũcaina na Mũcaina. Wacha nione wanaosema tutasimama na Muchina wanasimama. Na kwa sababu mimi kwa neema ya Mungu nilishapata kazi ya serikali, tutasaidiana huu bwana kuma make sure hii barabara hata siasa zikiisha imefanya nini? Imekamilika. Na mimi maana mimi naweza kuongea sana leo, sitaki niongee sana, no nĩngwenda kũmwĩra ũmũthĩ barabara ĩno yambĩrĩria toguo Mũcina auga niĩ tondũ ndĩ mũndũ wa ground na nĩ mwĩra ndĩtindaga gũkũ anake aya contractor ngũ make sure nĩo maheo wĩra wa kũrutaga wĩra wa barabara ĩno. Si ndio hiyo sasa? Si ndio hiyo sasa? Na wale ambao wanatoka Nyeri, sijui wengine wanatoka Kiambu, wengine wanatoka sijui Murang'a, wasikuje kutuambia sisi vile ambavyo tunaishi ama tutakavyoishi. Ithuĩ tũtirenda ngumo, turenda kũrutĩrwo we, turenda kũrutĩrwo we. Wacha nione ambao wanasema tunataka kazi, tunataka kazi ifanyike. Na kwa hiyo siku ya leo nataka niwashukuru hawa viongozi kwa kuja kusimama na sisi watu wa Ngorika, na tutawaambia ikifika siku ya tarehe 16 mwezi ujao wa 7, mtashangaa kwa upendo wetu, maana hao watu mimi nitaingia mpaka kwa manyumba zao nginya bedroom ciabio nanga nginya mũrehe na Mũcina kura nĩmũkuoya kura nĩmũkuoya Mũcina kura. Mungu awabariki. Na tuko na nini hapa na nĩndĩramwĩtana hakwa nĩmũgũka nĩmũgũka mũciĩ mtakuja hapa nyumbani nĩmũtione nĩ mwakaga kĩndũ mtakuja hapa. Asanteni sana and God bless you watu wa Ngorika.